Kuna vitu ulivyovizoea itabidi uviache. Mfano umeshaoa, tulisema punguza kuchatichati simu usiku. Ulikuwa huru ulipokuwa bachela, lakini sasa ni mtu wa mtu. Kwa hiyo uwe na discipline. Amen. Tukasema kuna vitu vingine ulivizoea, kuongea na simu saa 8 usiku, saa ngapi ulipokuwa bachela, lakini umeshaoa, uwe na adabu. Ongea na vitu vile vya maana. Kuna msiba, kuna kikao kesho, mnapeana taarifa ya dakika ngapi, lakini si unapiga story na mtu yuko Kongo saa 8 usiku, unacheka, mwenzi amelala hapo, anakuambia wewe, nani anasema nini? Nini? Usininyime uhuru, nitafanya kila kitu kwa uhuru wangu. Uhuru wako unautoa wapi? Wewe tayari umeshakuwa mali ya mtu, lazima ujiheshimu. Amen. Kwa hiyo tukasema kuna vitu utavipoteza. Tulisema jana kuna watu ambao sio kwamba wanachati, ila na pepo la kuchati. Kwa sababu halali mpaka asubuhi anaamka macho mekundu. Alikuwa anachati. Sasa hiyo simu si ya kwako. Haifi usiku, kesho itakuwepo. Tulisema jana ikiwezekana muweke amri ya 11. 10 za Mungu, 11 ya kwenu. Kwamba tukienda kulala simu zizimwe. Amri ya 11. Amen. Watu wanasema kwa nini unaongea habari za kuchatichati? Katika vitu vinavyovunja mahusiano ni simu. Simu ndio kitu hatari. Najua wengine mnafanya kazi kupitia simu, lakini ndio hulali sasa. Hiyo ofisi gani unayoifanya wewe ambayo haina kulala? Fanya kazi na simu yako mchana mpaka nini, kama ni laptop unafanya kazi yako pale za ofisi, lakini ukifika wakati wa kupumzika, mwenzako pia ni smartphone, na yeye anataka kumguse guse, ubonyeze bonyeze, ufungue mafaili, ufanye nini, nini. Ni smartphone nayo ya macho matatu, inataka iguswe guswe. Sasa wewe utafikiri si ungeioa hiyo sasa ya macho matatu sasa? Kwani ulikuwa unasumbuka kunitoa nyumbani alafu siguswe guswe hapa sishikwe? Amen. Hey, mwili wa binadamu unataka massage. Hey, hata kama hayako rasmi lakini uguswe guswe, upapaswe papaswe. Ndio maana nilikuwa nawaambia wamama mahali fulani. Nikasema wamama, kuna wakati mwingine mnatukosea. Yaani ukishapata mtoto una draw, una download michezo yote, una save kwa mtoto. Katoto ndo unakarusha. Mimi nimekaa tu pale kwenye sofa natamani tu kwamba labda akimaliza na mtoto anakuja kwangu. Nakuta yani mimi kabisa. Niliwaambia michezo na mume wako huwa haiishi. Amen. Cheza cheza na katoto kakimaliza, hamia kwa huyu mtoto wako wa kwanza. Pige pige na mito, mfanye hiki. Au wakati mwingine anasema, lakini moyoni anasema endelea, endelea. Kwa sababu na yeye anataka michezo. Ndio maana kuna watu wakitoka kazini hawakimbii kuja nyumbani kwa sababu michezo ilishaondoka. Umehamishia upendo wote kwa mtoto. Hapana. Yaani kule kutekenywa kuwa kunaendelea. Hata nimekaa kwenye sofa natoka huko. Kuna namna fulani mahusiano yanaanza kujengeka. Siku zote mahusiano hujengwa na utani. Mahusiano hayajengwi na userious. Hasa kuna mtu yuko serious utafikia afande ambaye hajawahi kwenda jeshini. Yaani wakati wote amenuna, anasema ukichekacheka utamzoeza mke wako atakuzoea. Utawazoeza watoto wako watakuzoea. No, familia ni mahali pa utani, ni mahali pa kucheza, ni mahali pa kufurahishana. Sasa kazi ni umenuna na mikompyuta, unarudi nyumbani umenuna. Sasa wewe utakufa kabla ya muda. Unatakiwa yani nyumbani ni wakati wa kucheza cheza. Wakati mwingine mpaka vitoto vinasema baba na mama wanacheza. Halafu kila mmoja anasema na mimi nikioa nitacheza na mwenzangu. Na mimi nikiolewa nitacheza. Sasa wewe uko serious kila kitu. Ukiingia ndani ni kahawa. Wamekuletea. Sasa mke wako lini ataenjoy kuona meno yako 32?
Lini atayaona? Ndio unakuta mke anacheka na waume za watu kwa sababu wa kwake huku wa kwake uso wa mbuzi wakati wote. Lakini akikutana na wanaume za watu, hey, mama na hey, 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 hey. Kwa unakuta anatamani muda wa kanisa ufike akacheke na waume za watu. Anatamani mazoezi ya kwaya yafike akacheke na waimbaji wenzake. Maana huku nyumbani baba ni kausu, yani ana sura fulani hivi haina hata mvuto. Amen. Ndio. Hata kidai chakula cha Bwana anadai, utafikiri mkopo wa benki. Yaani nataka. Sasa unataka sio ukunjue sura kidogo. Amen. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba kuna uhuru. Utafanyaje? Utaupoteza. Kuna vitu ulivyovizoea utaviacha ili kutunza mahusiano na mwenzako. Amen. Sawa wapendwa? Kwa sababu pia kuna watu pia watapoteza uhuru kutoka kwako. Wale wenzio mliokuwa mnakaa kwenye geto lako, kwenye nyumba yako mpaka usiku, saa hizi wanajua umeoa, hawatakuja. Maana wanajua tayari wewe una mtu. Watapiga stori kidogo, wataenda. Kwa sababu na wewe ukienda kusalimia jamaa na ndugu, na unajua kabisa wametoka kuoana, usikae hapo. Wasalimie, nenda. Sio huyu rafiki yangu wa muda mrefu ili sasa wenzako watafanya assignment saa ngapi? Kwa sababu walishaagizwa na Baba wa mbinguni kuna assignment. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari huko wa 20 na ngapi huko? Akawabariki akasema nendeni mkafanyeje? Sasa wanaongezekaje? Na wewe umekaa hapo kwenye sofa unapiga story, unasema niliwakumbuka. Tusalimie nenda. Tusalimie nenda. Kama ulitaka chakula tumekupa, umekula. Changanya miguu. Washa gari, rudi kwako. Amen. Wenzio kuna vitabu wanataka wajibu maswali, wafungue kurasa. Amen. Lakini tulisema pia lazima ukubali kwamba unakaa na mpenda heshima. Tulisema mwanadamu ni mpenda nini? Heshima. Anataka kuheshimiwa. Usimdharau dharau mwenzako, utamuumiza kwa sababu anapenda heshima. Sasa wengine mna madharau mpaka mbele ya watoto. Unamjibu mwenzio majibu ya ajabu lafu na watoto wako hapo. No. Chumba sio kwa ajili ya kulala. Chumba ni ofisi pia. Mkipishana unamwambia mke wangu ni kama redio inalia huko. Sasa redio? Ingia. Mama anaingia kule na wewe unafuata nyuma. Unasema hapana, sio redio. Pale ulikosea. Umefanya 1 2 3. Kweli. Mnayamaliza huko, mnarudi sebuleni. Watoto wanasema baba na mama huwa hawagombanagi. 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 Wewe acha hiyo. Hakuna watu wasiogombana kwenye familia. Amen. Unasema hawagombani, ulimi tu wenyewe na meno kuna wakati vinang'atana. Viko kwenye kinywa kimoja, ulimi unachelewa, jino limekata. Alafu jino linamwambia samahani, umening'ata, samahani. Wanaombana msamaha, wanaendelea. Sasa ndio sembuse baba na mama useme hakuna kipindi hawatapishana. Mwanadamu yuko hivyo. Amen. Kuna wakati anaweza sikuelewe hata kwenye jambo linaloeleweka. Unamsogezea chakula anasema unanisukumia. Nimekusukumia saa ngapi sasa? Si sahani ilikuwa hapa ndio nilikuwa nani hata utaki unani pole pole, sio kunisukumia. Mimi sio mbwa bwana. Mimi sio tayari hapo hapo tayari mambo yameshaharibika. Mwisho na wewe unasema, "Hey, kama ulikuwa unanitafuta basi umenipata. Basi umenipata." Wameanzia jambo dogo. Yaani kusogeza sahani. Labda huyo ameisukuma kwa nguvu kidogo, tayari huyo amekwazika. Unakuwa kama unanisukumia mimi kama mbwa. Mimi kama saa ngapi? Unamsukumiaje hivi? Uweke pole pole. Nilikuwa naongea na watu mahali, nikasema unajua wakati mwingine lazima uelewe kichwa cha mwenzako kina GB ngapi. Mnafahamu GB? Capacity ya memory. Kuna wengine wana 1 GB, kuna wengine wana 60 GB, Kuna wengine wana 500 GB. Sasa uelewe mwenzangu, GB yake ziko ngapi? Ukiona na ka GB kamoja, usimletee mambo mengi, kwa sababu yatajaa haraka. Kwa sababu ka GB ni kadogo. Mwa kuona mtu ka GB kanajaa, hata kumwambia chumvi imezidi kwenye chakula. Ungeoa ambao hawana chumvi. Mimi nina mkono wa chumvi. Unashangaa jioni hapiki, unamuuliza kwa nini? Mimi na mkono wa chumvi. Ka GB kameshajaa. Ka GB kake ni kadogo. Wakati wale wenye GB kubwa, GB 100, hata ukimwambia chumvi imezidi, kwa sababu yeye GB ni kubwa, ana uwezo wa kuhandle mambo yote. Unashangaa unamwambia chumvi imezidi, anakuambia yes, wanasayansi wanasema inaimarisha mifupa. Nimeona leo tuimarishe mifupa kidogo. Kwa hiyo wala hakwaziki. Siku anaweka chakula chumvi kidogo, unamwambia mbona leo chumvi hamna? Unamwambia hujasoma sayansi ni? Wanasema chumvi inaongeza pressure. Nimeona leo tule chakula ambacho kina chumvi kidogo. Lakini kama unataka tukuongeze, ngoja tukuletee. Yaani anachukulia vitu simple. Kwa nini? GB kubwa haiwezi kujazwa na tumaneno tudogo tudogo. Yaani sio mtu wa kupaniki hovyo hovyo, GB kubwa. Lakini mwenye ka GB kadogo ana paniki na kajambo kadogo. Muulize jirani yako, una GB ngapi? Ili tusipate tabu, tusikurundikie mambo mengi. Kwa sababu mwenzetu ka GB ni kamoja, wengine kutu GB ni half. Anasemaje mwenzako? Ana GB ngapi? Ziko 500 au 100? Au 1.5? Una panic tu hata kajambo kadogo, umepanic. Yaani ukiona we una panic, kosa sio la kwako. GB ni kidogo. Yaani bado tena mwambie kabisa mwenzako, ishi na mimi pole pole. Kwa sababu mimi sina GB kubwa. Kwa hiyo unapoongea na mimi uwe selective. Kuna baadhi ya maneno ukinitamkia tu yamejaa. Natafuta clearance. Natafuta namna ya kunani na panic kwenye jambo dogo tu. Amen. Ndio maana ukimsoma mwenzako utaishi naye bila shida. Jana nimewaambia hakuna mtu ambaye utashindwa kuishi naye kama mtaamua kuyafuata haya mambo madogo madogo haya. Ndio maana unaona mafundisho yangu mengi nashughulika na akili yako, nashughulika na ubongo wako, kwa sababu huko ndiko kuliko na tatizo. Yaani mpaka unamuona mwenzio hafai, mwenzio si nini, hapana, anafaa sana. Huyo ni husband material, ni wife material. Shida iko kwenye kichwa chako. Kisaikolojia haujajua namna ya kuishi naye. Nimewaambia jana, hakuna mwanadamu ambaye utaferi kukaa naye ukiamua. Wewe fikiria wale watu wanaofanya kazi hospitali wanakaa na vichaa, vichaa kabisa, wameshindikana kwenye familia zao, wakachukuliwa na polisi, wakafungwa pingu, wakaletwa hospitali, alafu yuko mtu anakaa nao, anacheka nao. Hawa walioshindikana nyumbani vichaa, anacheka nao. Unakuta kichaa kabisa. Ukitembelea kule, sisi kwetu Tanzania tuna gereza la vichaa liko Dodoma. Ukienda kule unakuta wale madaktari wanaishi na vichaa bila shida. Yaani ana shida mpaka naye anageuka kuwa kichaa kidogo kwa kukaa na vichaa. Yaani anacheka nao, anagonga, oya, Wakati kule nyumbani alikuwa anapiga watu, anachoma nyumba, anafanya, amefika kwa mtaalamu, anacheka naye. Hachomi nyumba, hagongi, mpaka na wao wanakaa vichaa wanaanza kushauriana. Anasema wewe usiende nyumbani bado. Anasema bado wewe bado. Na yeye anasema mbona na wewe bado kidogo. Na wewe bado sio mzima. Kwa hiyo wanaongea, alafu nakuta daktari anakaa naye. Sasa wewe mume wako na akili timamu, mke wako na akili timamu, unashindaje kuishi naye? Yaani wakati madaktari kule wanaishi na vichaa.
Unasema mchungaji, wewe mwenyewe ulitufundisha, ulituambia. Kuna mtaalamu mmoja alisema alifanya utafiti akagundua kila binadamu ana kichaa chake. Yaani kila binadamu sio mzima, ana kichaa chake, ila kuna wakati kinatulia, kuna wakati kinapanda. Kwa akasema na kila kichaa kina remote yake, ukibonyeza tu kinaamuka. Kwa hiyo kwa mujibu wa huyo dokta, hata huyo jirani yako uliyekaa naye hapo sio mzima, kimetulia. Kwa kaa naye kwa tahadhari. Kikiamuka hutaamini kama ndiye yeye alikuwepo kanisani anasema haleluya. Kwa hiyo dokta alisema wengine akiwa na njaa ndio kichaa kinaamuka. Kwa hiyo ukiona kama asomeki hivi, tengeneza chakula ale kishuke, ndio utakaa naye salama. Akasema wengine kopa pesa zake, chelewa kumlipa, ndio utajua azima kwa kichaa. Anaweza kakudai hata mbele ya kanisa. Hela. Hela zangu tangu nimekupa. We, pole pole, pole pole namna gani? Pole pole. Umeamsha kichaa chake, mlipe hela. Kichaa chake kifanyeje? Ndio alisema wengine mkosoe mbele ya watu, ndio utajua jamaa sio mzima. Ukimkosoa mbele ya watu anavyo panic, kwa sababu kichaa chake hakitaki kukosolewa. Kwa hata kikosea, tafuta namna ya kumrekebisha. Unajua watu wanasema Biblia inasema kemea, onya. Sio wote wa kukemea, wengine ni wa kuongea nao kwa busara. Amen. Usifikirie kila maandiko ni ya kuapurai kwa wakati fulani. Kuna maandiko mahali pengine huwa ni ngumu kuapurai kutokana na kichaa cha mtu. Tunaelewana? Ndio maana unapofundisha kwaya ujue wanakwaya wako vichaa vinaamkia wapi. Kuna wengine hawataki kukosolewa. Yaani ukimwambia wewe, sauti iko juu. Mimi sauti iko juu. Kwa wengine wote wanaimba vizuri kasoro mimi. Tayari kichaa kinapanda pole pole. Kwa hiyo mimi ndio naharibu kwaya. Kwa hiyo mimi ndio majaribu hapa kanisani. Kwa hiyo mimi, yaani hata kwa hiyo kichaa kimepanda, anaondoka, anaenda kukaa. We, njoo kuimba. Imbaga ambao sauti ziko chini. Imbaga sauti ya mimi simbe, umeamsha kichaa chake. Watu wa namna hiyo usimkosoe kwamba sauti yako iko juu au iko chini. Tumia namna, mwambie anza kwa sababu tunazungumza habari ya mwanadamu ni mpenda heshima. Kwa hiyo tumia tekniki. Mwambie mamana, Mungu amekujalia una vocal, una voice, una sauti kali ambayo inapanda, lakini kwenye wimbo huu shusha kidogo. Nishushe kidogo, kwa sababu kwanza umeanza na kumsifia na nini. Kwa hiyo ukamwambia shusha kidogo, atashusha. Lakini ukimwambia sauti iko juu, utamsikia kesho kwenye mazoezi haji sijui nini. We, mbona siku hizi anasema mbinguni hatuendi kwa kuimba tu. Mbinguni hatuendi kwa kuimba, ziko huduma nyingi. Mliamsha kichaa chake kimeshapanda. Amen. Kwa hiyo mtaalamu anasema wengine kichaa chao ukimkosoa, mwingine kichaa chake usipomwonyeshea heshima. Niliwaambia siku moja baba mmoja alishuka kwenye gari, kosa kondakta anachukua nauli pape cheche, akasema nini nauli? Akasema umeshindwa kusema naomba nauli mpaka unanipigia cheche. Mimi huna wazee kweli? Yule akasema mzee, kwani kuna shida gani? Sasa unarudia tena. Akamwambia dereva, simamisha gari. Mimi siwezi kwenda na vijana wenye kiburi. Tulifikia Tanzania. Gari kasimama, akashuka, anarusha. Kisa cheche. Wakaamsha kichaa chake. Kwa hiyo kila mtu kichaa chake kuna mahali kinaamkia. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza jirani yako ni wapi tuwe makini kwamba kichaa chako kinapanda haraka ili tusije tukakitibua. Hutaki kukosolewa, hutaki kuonywa, hutaki kucheleweshewa hela, hutaki kushindana njaa, hutaki kufanya hivi. Kwa hiyo Ndio maana hata mchungaji akiwa hapa mbele, memba jitahidi sana kutunza kichaa chake. Kwa sababu ukitoka ukaingia, ukitoka tayari umeamsha. Kuna watu mnatoka toka, kama hukutaka kuja kwenye ibada ungebaki. Unajiuliza huyu jamaa kapaniki nini? Wameamsha kichaa chake kwa kutoka na huwezi kujua. Kuna watu wanakimbiza mwenge, wanaenda nani kule. Sasa watakaa hapa huku wanateseka. Wengine walikunywa michai, lazima waende wakaipunguze. Sasa wewe tayari kichaa kinaamka. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe anayependa kuheshimika. Amen. Lazima ulijue hilo. Kwa hiyo ongea naye kwa maneno, uwe selective. Ndio maana Biblia inasema, Baba nakuomba kinywani mwangu ukaweke nini? Ulinzi. Kwa nini ulinzi? Nisije nikaumiza hao wenye vichaa vikaamuka. Haleluya. Kwa ndio maana unapokana mwenzako pale nyumbani, ukiona tu ameamsha kichaa, jitahidi tu kukishusha, usiamshe na cha kwako. Maana kuna wakati vichaa wawili sasa mnainuka humo. Huyo usinitishe. Wakati mwenzio unaona kabisa huyu kimeamka tayari. Unajitahidi kukishusha. Na nawaambiaga siku zote, sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita nyingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani unapokubali kushindwa ndio kushinda kwenyewe. Kwa sababu huyu aliyekuwa amepaniki ataona aibu amebaki peke yake kule. Anaamua kushuka na yeye. Unashangaa tu anasema lakini kuna mambo mengine unauzi. Naambia yeye samahani nimekosa, nimekosea. Umekosa. Nimekosea. Unajidai umeshindwa lakini kumbe ndio umeshinda. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho principle iko hivi. Yule anayeomba msamaha ndio mshindi wa kesi. Yule anayeomba msamaha ndio failure. Ndio ndivyo anasema ajikwezae atafanyaje? Na ajishushae. Ndio principle ya Mungu. Unaenda juu kwa kwenda chini. Unaenda chini kwa kwenda. Yaani unataka Mungu akushushe, nenda juu. Utashushwa tu. Shetani kilichomponza ni kutaka kwenda juu. Mungu akafanyaje? Akamshusha mpaka leo anakemea na watoto wa Sunday school. Alipoteza kwa sababu tu akataka aende juu. Na siku zote nawaambiaga watu kuna vitu vya kucheza navyo, lakini usicheze na cheo cha mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie cheo cha mtu kiogope. Yaani ukitaka kukosana na mtu, chezea cheo chake. Unajua shetani angefanya kosa lingine angepewa kadi ya njano. Mpaka leo angekuweko mbinguni. Lakini kosa lake kiti cha mzee. Akasema hivi mimi siwezi kukaa kidogo pale. Mungu akamwambia ungefanya kosa lingine ningekusamehe. Kiti hiki nakushughulikia. Unaona wachungaji hao walivyowapolea? Si unaona eh? Andaka kikosi fulani kakutaka kuwapindua, alafu akujue kwamba wewe ndio kiongozi wa hicho kikosi. Hata subiri kikao, utatimuliwa tu kwa sababu unataka kugusa kiti cha mtu. Ndio maana hata kama unasikia wito, muombe mchungaji wako akakuanzishie kituo sehemu, lakini usishughulike na kiti chake. Kiti ni kitamu, madaraka ni matamu. Yaani kama hapa nimesimama na wafundisha, usifikiri kitu kidogo hiki. Yaani hapa nimesimama mbele ya watu wenye hela kunizidi, elimu kunizidi, kila kitu kunizidi, alafu mnanisikiliza. Nafikiri kitu kidogo? Kitu kikubwa. Na hapa naweza kuamulisha kwa chochote na mtafanya. Yaani hapa sio tu kwamba walinikaribisha kufundisha, walinipa mamlaka. Naweza kuambia simama, mkasimama. Piga makofi, mtapiga. Toka nje, mtatoka. Ingia, mtaingia. Nikishuka hapa sasa ndio nitakapojiuliza swali, kwa nini asali za Kigoma ni tamu ila zilikuwa zinauzwa kwenye chupa za konyagi? Ndio utakapojua Maana hapa sasa mamlaka yatakuwa yamefanyaje? Yameondoka. Yaani hawa wachungaji wanasema umetuhenyesha. Zamu yako. Amen. Madaraka ni matamu. Sasa shetani alipogusa madaraka ya mzee akashughulikiwa. Kwa hiyo sio lazima kubaliane na yule mtafiti wa kila binadamu ana kichaa chake. Lakini ili umpinge inabidi na wewe ufanye utafiti. Lakini tulisema nimalize ili nihamie pointi ya leo. Tulisema pia ujue umeanzisha mahusiano na mtu anayetaka uwazi na ukweli katika mambo yote. Amen. Ujue kabisa mwenzako anataka uwazi na ukweli. Chochote unachotaka kufanya mshirikishe. Mwambie. Akisema uko wapi, taja kabisa sehemu sahihi. Usiseme ndani ya dakika 5 wakati unajua kabisa hata safari hujaanza. Utamuumiza. Na hapa Marekani mnaenda kwa masaa. GPS inakwambia kabisa unakokwenda dakika 20. Dakika ngapi? Sasa sema ukweli. Uwe muwazi. Unataka kufanya jambo lolote, shirikishe mwenzako ajue. Ujue kwamba pia unaanzisha mahusiano na mtu mpenda sifa. Kuna mtu hapendi sifa hapa? Yaani hakuna mtu ambaye hapendi sifa. Mwanadamu ni mpenda sifa. Ndio maana hata wamama ili umuoe lazima uanze kumsifia kwanza. Hey, una mguu. Kwani wengine wanatembelea miti?